Binti yangu mmoja ambaye anaitwa Glory, anasoma chuo kikuu sasa, yuko mwaka wa pili wa tatu kama sijakosea, kwenye mwaka wa tatu nadhani, anaelekea mwisho. Yuko pale wanaita Duse, tawi la Mlimani University ambayo liko maeneo ya uwanja wa Mkapa kule, kama sijakosea wanaita Duse. Kuna kipindi alikuja kunitembelea, alikuwa field, na kwa kuwa alikuja Kilimanjaro basi akaja kwangu akakaa siku kadhaa. Nakumbuka hata kwenye maombi tuliyokwenda naye ilikuwa mwaka juzi. Yes. Siku moja akaniambia, babangu, nina maswali kadhaa ambayo akilini mwangu bado siyapatii majibu. Akauliza baadhi ya maswali, lakini moja ya swali lake aliuliza akasema, unafanyeje ili usirudi nyuma? Akaniuliza hilo swali, akaniambia, mchungaji, mimi nimeokoka kwa muda kidogo tangu nikiwa nyumbani, lakini pia nikaenda form 5, form 6. Kwa umri wangu huu mdogo nimeona baadhi ya vitu vinavyofanya niulize hili swali. Nimeona watu wazuri sana kwenye imani ambao kwa uhakika wanaonekana ni wazuri kwenye imani, lakini ghafla unashangaa wamerudi nyuma na wanakata tamaa. Na isitoshe anasema, nimejaribu kufuatilia pia kwenye mahubiri, kwenye vitabu, naona hata wahubiri wazuri wanafikaga mahali wanakata tamaa, wanamwacha Mungu. Natumia kanuni gani ili na mimi nisije kurudi nyuma? Yule binti ni mwombaji sana na anampenda Mungu. Mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa naye hapa. Nilimtumia nauli ya kuja na kurudi kwa sababu ya roho alionayo ndani ya maombi. Niliwatumia wawili, mmoja anaitwa Samueli ambaye naye nilimuita kutoka Morogoro aje anisapoti kwenye maombi wakati wa mkutano. Na yeye kwa yuko vizuri, amepewa neema na Mungu. Kweli amepewa neema na Mungu, anampenda Mungu. Ni dada mwombaji na amejaliwa kuomba na ni mwinjilisti, anahubiri mikutano mingi sana sasa hivi. Na ukiwa huko kule nje, akawa huko ndani akawa anaomba, huwezi jua kama ni mwanamke anaomba mpaka uingie. Akigeuka na kusalimia, sauti ya kusalimia na ya maombi ni mbili tofauti. Ya kusalimia ni ya mwanamke, lakini ya maombi ni nyingine, ni ya simba wa kabila la Yuda. Yaani akiwa anaomba anaunguruma, huwezi jua ni mwanamke. I mean, mke wangu anajua, akiwa anaomba sauti ina shiftigi. Haombei sauti tena ya kike, anaunguruma kama mashine. Lakini yeye mwenyewe alikaa akagundua kwamba wako wazuri zaidi hata yangu mimi walionitangulia, wameishia kurudi nyuma na kuharibikiwa. Swali aliloniuliza ni kanuni gani mchungaji nitaitumia nisije nikarudi nyuma? Kwa watu ambao wanajaribu kufikiri watakubaliana na mimi kwamba huyu dada ana hekima na ana akili za kumtosha. Swali hilo linaulizwaga na watu ambao wanafikiri sana. Na sifa ya pili Ni huyu dada atakuwa mnyenyekevu, kwa sababu mtu ambaye sio mnyenyekevu hawezi kuuliza hilo swali. Najua hawezi kuuliza hilo swali, kwa sababu kiburi kitamfanya mtu aone yeye hawezi kuanguka, yeye hawezi kukosea, yeye ni mkamilifu. Lakini Yesu mwenyewe alifuatwa akaambiwa, mwalimu mwema. Akamwambia, we, nani mwema? Nani mwema? Mwema ni mmoja tu, Mungu aliye mbinguni. Sisi huku duniani tunaweza tukafanya lolote wakati wowote. Sasa huyu dada naye swali lake likawa ni hilo, mchungaji, inakuwaje kuwaje, nafanyeje ili nisije nikaanguka? Na wengine pia wanauliza swali pia, kundi la pili, mtu aliyeokoka na kumaanisha kweli kweli, mtu aliyeokoka na kumaanisha kweli kweli anaweza kweli kujikuta anaanguka dhambini? Na hapa kuna gawanyika, kwa sababu kuna wale ambao wanaamini ukiokoka kweli kweli ukamaanisha huwezi ukaanguka. Ni kiburi. Ni kiburi. Sawa? Majibu yake ni kwamba unaweza ukaokoka kweli kweli lakini ukaanguka. Mimi sikupigi siasa, mimi naongeaga Biblia basi namaliza. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 12:15, Biblia inasema kwa mfano tu, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Manake ni kwamba huyu ni mtu aliyeokoka kweli kweli, lakini ghafla neema. Na hapa ndio tutakapotia mkazo ili watu waelewe, kwa sababu tuna kizazi ambacho moja, watu hawaelewi kuitafsiri neema na hawajui kuithamini neema. Hawajui kuitafsiri neema na hawajui kuiheshimu neema. Wengine ndio wanafika mahali wanasema tunaenda mbinguni kwa neema tu. Yaani hata ukifanya dhambi utaenda mbinguni. Hapana, huo ni uongo. Watu hawajui kuitafsiri neema. Watu hawajui kuiheshimu neema. Biblia inachosema kuna kupungukiwa na neema ya Mungu. Na mtu akishapungukiwa neema ya Mungu, Biblia inasema shina la uchungu au la uovu huwa linaibuka ndani yake. Mtu akishapungukiwa tu neema, haijalishi ni askofu mkuu wa dunia yote, haijalishi alikuwa mwombaji mapepo yote kuzimu yanakimbia. Neema ikishapungua, neema ikishapungua, lazima kwa namna yote ile shina la uchungu huwa linachipua ndani yake. Shina la kukosea, mbegu ya kukosea huwa inaota ndani yake. Kwa hiyo tukijibu hilo swali la kwanza kabisa kwamba, au la pili ambalo nimesema, mtu anauliza kwamba kweli aliyokoka kamaanisha anaweza akaanguka. Ndio. Shida ni neema tu. Kishapungua basi anajikuta moyo wake unawaza mambo ambayo hamna namna. Na moyo wa mwanadamu ndio engine, ndio what can I say? Kwenye gari kuna kitu tunaita pale chini kuna vibatani vya kubonyeza, kuna breki, kuna clutch, kingine kinaitwaje? Mzee Masawe? Accelerator, ambacho ndio cha kubonyeza mafuta, si ndio? Gari ili itembee, wewe kosea tu, ubonyeze accelerator, upende usipende itaenda. Yaani ukishafanya vile vyote, hata kama hujajiandaa, ukishabonyeza accelerator, umeambia gari twende.
Moyo wa mwanadamu uko hivyo hivyo. Kikishaingia kitu moyoni ndicho kitakachofanyika. Yaani kuna mtu hajaja kanisani leo, kwa nini? Kuna kitu kameshaingia moyoni. Bwana, siendi bwana, siendi. Imeisha hiyo. Huwezi ukamleta. Kashaona leo nisiende. Huwezi ukamleta hata ufanyeje. Na mtu kutenda dhambi huwa ni hivyo, iwe ni kuua, iwe ni kuiba, iwe ni kuzini, iwe ni kulewa, ni kawazo tu kanaingia moyoni ta. Ndio maana Mzee Daudi aliwahi kushauri akasema, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Kwa nini? Ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kile ambacho kinaingia moyoni mwako, rafiki yangu, ndicho kitakachotendeka kesho. Mwanadamu haishigi maisha zaidi ya yaliyoko moyoni. Hapana. Sana ni unafiki. Lakini ukweli ni kwamba mwanadamu huwa anaishi kile kilichoko moyoni. Kile ambacho Mungu anamjalia moyoni ndio atakachokiishi. Kile ambacho shetani anaweka moyoni ndicho atakachokiishi. Sasa kazi ya neema ya Mungu huwa ni kuingiza moyoni kipi ufanye na kipi usifanye. Na neema ya Mungu inajaribugi kuuzuia moyo, kuulinda moyo na kuupa moyo cha kufanya. Basi kwa neema ikipungua, shetani huwa anaweka cha kwake. Na kinachoingia moyoni ndicho utakachotenda. Sawa sawa, eh? Mwingine akauliza, ni kijana wangu Prosper. Alinisikia siku moja Jumapili nikiwa nasikiliza ushuhuda wa mhubiri mmoja ambaye aliitikisa dunia, anaitwa Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart, ambaye mpaka Biblia zake nilikuwa nayo Biblia yake, nafikiri nilirudisha, kuna mtu aliniazima. Alikuwa mpaka ana Biblia yake. Hii Biblia lakini kashai itafsiri yote yote. Kila andiko gumu kashaliwekea maana. Ukisoma imeandikwa afu inakuwa na vialama vyekundu kwa ndani, vinaelezea maana ya neno, tafsiri ya neno. Wakati mwingine chini unakuta sentensi inayofafanua sentensi. Biblia nzima. Ndiye mhubiri ambaye Marekani alikuwa ni mpaka watu kina Billy Graham, wanaofahamu wahubiri wakubwa Marekani, kina Billy Graham, akina Benny Hinn, wote walikuwa wanajifunza discipline ya utumishi, nidhamu ya utumishi kwa Jimmy Swaggart. Kwa Jimmy Swaggart. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu powerful, mwenye nguvu na neema ya ajabu, aliyetenda miujiza ambayo hauwezi ukaiorodhesha, aliyejenga kanisa kubwa pale Marekani, aliyekuwa anahubiri TV zote wa Marekani zaidi ya asilimia tuseme 50 na wanamfahamu. Yaani ni mtu maarufu, maarufu mno pale Marekani. Lakini siku moja akaamka asubuhi, akapanda gari akaenda kutafuta kahaba. Akaendesha gari akafika mpaka mtaa ambao makahaba wapo, akapata kahaba, akamlipa hela na akakaa kwenye ile tabia zaidi ya mwaka. Zaidi ya mwaka. Akaja kukamatwa na kijana mmoja mtumishi wa pale kanisani, ndo akamshtukia. Taarifa zikavuja, ikawa aibu. Baadaye akatubu, akaendelea na huduma na hakurudi nyuma tena. Hakurudi nyuma tena. Akamwomba msamaha mke wake na kanisa, akakaa kwenye maombi kwa muda mrefu kujirudisha tena kwenye hali ya wokovu, akaendelea mbele. Ilisheki dunia nzima. Wahubiri wengi walikaa chini, maelfu ya watu walikata tamaa ya wokovu, waliacha. Walifika mahali wakasema Jimmy karudi nyuma.
Maelfu ya watu walimwacha Mungu. Sasa huo nao waga ni ujinga. Jamani, mtu ni mtu tu, mwanadamu ni mwanadamu tu. Hata ainuliwe na Mungu kiasi gani, bado ni mwanadamu. Bado ni mwanadamu. Ana uwezo wa kufanya lolote wakati wowote. Kwa sababu kuokoka hakufanyi kwamba mwanadamu apoteze hisia za kibinadamu, apoteze vita walionao wanadamu wote, apoteze changamoto ambazo wanazo wanadamu wote. Hapana. Ile kwamba ni mwanadamu ni mwanadamu. Anaweza akawa anafanya vizuri kwenye huduma, lakini kwenye ndoa ana matatizo. Ana changamoto ambazo kuna wakati zitafika zimzidie akate tamaa. Anaweza akawa anamtumikia Mungu, lakini kuzimu inampiga. Muda wote neema ya maombi, neema ikimpungukia, shetani anaweza akapita na moyo wake, akaenda akakosea. Na ndio maana huwa nawaambia watu, muamini Mungu, muamini Yesu Kristo, liamini na neno lake. Sisi wanadamu ambao ni watumishi wake, hata kama Mungu atuvishe vazi la heshima kiasi gani, isifanye uniamini mimi kuliko kumwamini Mungu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kijana akaniuliza swali, hivi mchungaji, mtu kama huyo Jimmy, yani ilikuwaje tu? Nikamjibu rahisi sana, nikamwambia yani kutenda dhambi, yani hapa tulipo sisi, wala usizanie dhambi iko Moshi mjini, Moshi dhambi iko Arusha, rafiki yangu dhambi iko hapa ulipokaa. Kwa hiyo kufanya dhambi ni kitendo cha sekunde, moyo wako unaamua kwenda kufanya dhambi. Akaniambia sasa si mtu anakuwa na Mungu kwa mfano, yani inakuwaje yani? Sikiliza. Ngoja tusome maandiko. Kitabu cha Tito sura ya pili 11 na 12. Kuna vitu hapa nivielezee vitatusaidia. Tito sura ya pili 11 na 12. Biblia inasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Maana ya maandiko haya ni kwamba ili mwanadamu awe mtakatifu, Yesu Kristo alitumwa akaja na kitu kinaitwa neema. Neema ni msaada wa Mungu mwenyewe ambao Mungu anaumimina ndani ya mtu. Imefunuliwa hiyo neema, lakini sio kila mtu ataipata. Imefunuliwa kwa wanadamu wote, lakini sio kila mtu ataipata. Kwa hiyo usigombane na mtu kwamba bwana, neema imefunuliwa, kwa nini unatenda dhambi? No. Imefunuliwa, lakini maandiko yanasema Mungu humpa yoyote kama apendavyo. Ni kweli imefunuliwa, lakini Mungu humpa mtu apendavyo. Sasa hii neema ikifunuliwa ndani ya moyo wa mtu, hii huwa inampa mtu kuwa na kiasi, kukataa tamaa za dunia. Yaani mtu alikuwa bila pombe, bila starehe, bila vile na uvurugu zote, hawezi kuishi. Ghafla moyo wake unabadilishwa, anachukia zile tamaa, anakuwa na self control, maana yake anajiheshimu, anafanya vitu kwa ustaarabu, anafanya vitu sawa sawa. Na baada ya hapo, hii neema inamsaidia mtu anakuwa na utauwa mtakatifu. Sasa hapa ndoaga kuna swali. Kuna watu wanasemaga muamini Yesu, Yesu hata ukimwamini tu Yesu hutakuwa mtenda dhambi tena.
Ni uongo. Jamani, tunapohubiri hem tujitahidi tusomage maandiko tuelewe. Tusije tukadanganya watu. Sikiliza niwaambie, kumwamini Yesu hakutafanya usitende dhambi. Kumwamini Yesu hakufanyi mtu asitende dhambi. Wala ukimkuta mtu anatenda dhambi usimtukane na kumhukumu kwamba hamwamini Yesu. Narudia, kumwamini Yesu hakufanyi usimkosee Mungu. Wala ukimkuta mtu anakosea usidhanie kwamba ni mpagani na anamchukia Mungu. Hapana. Kuna watu wanampenda Mungu sana lakini watenda dhambi sana. Ila wanampenda Mungu. Sasa wengine watatumia yale maandiko kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Kwa hiyo unaenda moja kwa moja. Brother, soma Biblia uelewe. Usitumie andiko moja kuharibu Biblia yote. Mpaka ubalance uelewe vitu hivi. Mpaka ndio maana watu waliokaa na Mungu muda mrefu wanaelewa ya mambo yakoje. Kwa mfano, siku moja Christopher Mwakasege alikuwa anahubiri mahali. Kuna mtu akamgundua mara nyingi sana kwenye mkutano wake yupo na anatoa sadaka kubwa zinazosapoti mkutano. Akaanza kumfuatilia, kumfuatilia, anagundua ni mpagani, hana Mungu. Lakini akiangalia kwenye orodha vitu anavyofanya kwa Mungu na jinsi alivyo ni vitu viwili tofauti. Okay. Akaenda kwa Mungu kumuuliza, Mungu, huyu mtu ni nani? Kwa nini anafanya vitu hivi lakini ni mtenda dhambi? Mungu akaniambia, huyo ni rafiki yangu. Mungu akamwambia, ni rafiki yangu na ninampenda sana, ila kuna vitu bado namfundisha. Yuko dhambini, lakini jamaa anampenda Mungu, lakini dhambi imemkamata. Atoki. Atoki. Tuna vingi vya kujifunza. Tuna vingi vya kujifunza ili tusiwe na kiburi. Sawa eh? Rafiki yake Mungu lakini yuko dhambini. Sasa ngoja niwaambie, kinachofanya mtu asitende dhambi ni neema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, ili uamini maneno ninayokuambia. Biblia inasema hivi, maana unajua kuna vitu viwili duniani. Kuna wale watu hawamwaminiki Mungu kabisa. Hilo ni kundi la kwanza. Hawaaminiki Mungu kwamba yupo, wala hawaaminiki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wala mwokozi wa ulimwengu. Wapo, si tunawajua wapo. Sawa sawa eh? Hilo ni kundi la kwanza ambao Biblia inasema wao wamefungwa kabisa kwenye giza, yani hawaelewi hata chochote. Kundi la pili ni kundi la wanadamu ambao wanamwamini Mungu. Wapo ambao unakuta wengine ni Waislamu, wengine wana dini zao za Kikristo, wengine unakuta lakini wanamwamini Mungu yupo, ila wanatenda dhambi. Lakini wanamwamini Mungu yupo, na ndio maana hawaamki, hawafanyi lolote bila kusema Mungu nisaidie. Watatoa na sadaka, watatenda na mema, Mungu nisaidie, lakini wana mauzauza yao. Sasa hapa ndio tujibu hili swali pia kwamba ngoja, ukisoma kwenye Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema, Yakobo sura ya 2:19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Yaani Biblia inasema kuna wanadamu wanaoamini kwamba Mungu ni mmoja, wapo na wanatenda vyema kuamini Mungu ni mmoja. Lakini akasema kitu cha ajabu, akasema mashetani nao wanaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo kwenye makundi hayo mawili ya wanadamu walioko duniani, kuna kundi la watu ambao wana neema kidogo ya kuamini Mungu hata yupo. Sawa? Lakini hii haifanyagi wasitende dhambi, kwa sababu shetani naye anaamini kwamba Mungu yupo. Kinachofanya shetani ajue Mungu yupo na adhabu zipo na mabaya yapo na Mungu atamtupa jehanamu, lakini shetani haachi dhambi ni nini? Hana neema.
Na niwape siri, kinachofanya mwanadamu awe mtakatifu, nenda kokote, huwa ni neema tu, sio sheria, sio chochote. Biblia inasema sheria ilishindwa kumkamilisha mtu. Yaani Mungu alivyosema usiibe, haikusaidia. Usizini, haikusaidia. Usitukane, haikusaidia. Nitakupeleka jehanamu wewe unayezini, haijasaidia na haitasaidia. Na ndio maana niliongea lugha moja wakati fulani, nikasema ile kwamba unaiogopa jehanamu haitafanya uiepuke jehanamu. Wewe kaa chini, soma vitabu vyote vitakavyokuogopesha juu ya jehanamu, maana vipo na wapo waandishi wazuri wanaojua kutengeneza lugha ya kukuogopesha. Angalia movie zilizotengenezwa zinazokuonyesha jinsi jehanamu ni kubaya. Ogopa sana, lakini haitafanya usiende jehanamu. Kinachofanya usije ukaenda jehanamu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikifunuliwa ndani yako ndio itakayokusaidia usiende jehanamu. Yaani mbinguni tunaenda kwa mserereko, sio kwa kulazimisha. Yaani, na ndio maana ukiona wewe unatenda dhambi usiseme kwamba Mungu hayupo. Jamani, na balance, kwa sababu hapo kuna watu wanifuatilia, wengine wako, wengine wapi, wengine wapi. Sikiliza, ukiona unatenda dhambi usije ukaamini kwamba Mungu hayupo. Usije ukasema hakuna mtakatifu duniani, hakuna kabisa. Mimi nasema, yaani kama mimi nilikuwa nimeokoka vizuri, leo natenda dhambi, hakuna mtakatifu. Rafiki yangu, neema imekupungukia wewe. Kuna kamtu dunia hii ni katakatifu. Wapo dunia hii. Tena usije ukasema wezi ukawa Ikulu usitende dhambi, wezi ukawa katikati ya wabunge usitende dhambi, wezi ukawa katikati ya mawaziri. Niwaambie, kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia imesema tajiri ni ngumu kwake kuingia mbinguni kwenye ufalme wa Mungu kama ilivyo ngumu kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Maana haiwezekani milele, sawa? Lakini Yesu alisema kwa Mungu yote. Mtu kwenda mbinguni waga ni Mungu tu. Mtu kuwa mtakatifu ni Mungu tu. Na ndio maana mimi nakufundisha hapa ili baadaye nikushauri cha kufanya, ili Mungu akusaidie usije ukatenda dhambi. Kipi unatakiwa ufanye? Kipi unatakiwa ufanye? Si swala la kusema mimi. Sikiliza, wewe omba, kemea mapepo, jana munaenda. Ponya wagonjwa, tenda miujiza, jana mutaenda. Na huwa nawaambia watu lugha ngumu, kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba mbinguni utaenda. Hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Hii lugha watu hawaniaminigi milele, lakini mimi nakwambia kwa hakika, mpaka leo shetani anafanya mengi ya Mungu ambayo yanaujenga ufalme wa Mungu na kumtukuza Mungu mpaka leo. Sawa sawa, eh? Wote tulioumbwa, tulio duniani na tulioko rohoni, wote ni mali ya Mungu. Tunaweza tukafanya chochote kile Mungu anachotaka. Kwenda mbinguni ni neema. Neema, sio kuogopa. Shetani anamwogopa Mungu na ndio maana alivyokutana na Yesu akaanza kulia, yale mapepo yanamwambia, aisee, wakati wetu wa kuteswa bado, usitutese tafadhali. Yanaogopa, yanatetemeka, lakini yanaacha dhambi, yanaacha kumwasi Mungu. No, kinachofanya kwa ukiona mtu kanisani anakosea bado ila anamwamini Mungu, muombee apate neema. Muombee apate neema. Mfundishe pia namna ya kupata neema siku moja. Kwamba Bwana, wewe unampenda Mungu lakini shida yako umepungukiwa neema. Fanya hiki na kile na kile, kuna siku utapata neema. Yaani niwaambie, moyo wa mwanadamu ukimwambia kufanya kitu, hata umpige viboko hata acha. Mama mchungaji jana akaniambia kitu ambacho ilibidi nimwambie Bwana, pepo ni pepo tu. Juzi wiki hii hapa katikati wamechoma mwizi hapa na room. Wamekamata mwizi ambaye amewasumbua muda mrefu, akampiga moto. Walivyompiga moto, kwenye kundi la hao wezi wako watatu, Wakawa wamebaki wawili. Walivyobaki wawili, vijana wakasema lazima tuwaue wote. Sasa cha kufanya fulani, yani mwizi fulani atakuja mita fulani baadaye, inawezekana akaja. Cha kufanya tumtege naye tumkamate tuue. Rafiki yake wamechoma juzi, kazikwa hata haijapita siku ngapi, yani tena sijui ndio kazikwa jana na yeye anaiba kesho yake. Wakachukua pikipiki mpya, wakaitoa mafuta, wakaiseti ili ukiiwasha ionekane imejaa mafuta. Wakaachia na funguo pale, wakaingia kunywa bia. Kumbe wamemtega kijana mahali fulani. Wamekunywa, wameelewalewa. Yule jamaa akasema yes, sasa hapa ni pa kupita nayo. Akapanda akaondoka. Cheki mafuta yamejaa. Wakapeana taarifa, wakaanza kumfukuzia. Wakamkuta pale kikafu, mafuta yameisha muishia. Maana mafuta alikuwa ameachia kidogo ambayo atamfikisha mahali. Wakakamata naye wakaua. Rafiki yake wameua jana, yeye anaiba leo. Unaweza ukamhukumu sana kwa wanadamu kwamba mwizi ni mwizi tu, sikio la kufa alisikii dawa, na Viswahili vikaingia hapo. Lakini kwa sisi wa Biblia tunasemaga kitu kimoja, kama sio neema, kile ambacho moyo wako umeamua hakuna mtu wa kukutisha usikifanye. Hayupo. Kitakuua tu. Kitakuua tu. Jamani, ukimwi ulikuwa unaua hauui? Wale ambao tumezaliwa kidogo miaka ya nyuma, achana waliozaliwa mwaka 2003, kipindi bado ni wadogo, hawajui ukimwi, wanausikia kwenye taarifa ya habari. Sisi tunaujua ukimwi. Ukimwi watoto. Sasa hivi hakuna ukimwi, ibakia ni taarifa ya habari kwamba kulikuwa kuna ukimwi. Ukimwi ulikuwa unafyeka na unamuua mtu kwa kumharibu. Yaani mtu anaweza akawa bonge, ana hela, lakini ukimwi lazima kwanza umwambie wewe sio kitu. Ndio ulikuwa tabia ya ukimwi. Unakwambia wewe sio kitu, ngoja tukuonyeshe. Unakupulua mpaka unabakia mifupa, na ukiisha kabisa ndo unakuua. Ndio ilivyokuwa ukimwi. Lakini watu walikuwa wazini, wanazini mpaka wakatengeneza misemo, nzi kufia kwenye kidonda ni kawaida. Wamo tu wanakufa, wengine anasema amekufa ni ya kwake hiyo. Wamo tu. Ni Mungu akusaidia moyo wako na akili. Sawa eh? Ndio maana serikali zinapozuia maombi wanazuia kitu kibaya sana. Serikali zinavyopigana na watu wanaomtafuta Mungu ili aje asaidie, wanapigana na kitu hawajui. Kama sio Mungu kuisaidia jamii, utawamalizia jela wote. Yaani utaweka wananchi wote jela. Sawa eh? Utawafunga wote. Wala si kwamba wataacha mabaya, hawaachi hata ufanyeje. Utawamalizia tu jela, utawamalizia jela. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwetu tumekubaliana kwamba mtu anaweza akaanguka dhambini. Na nikamwambia wokovu ni neema. Kwa mfano, angalia kitabu cha Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 mpaka 34. Yeremia 31, 31 mpaka 34. 31 mstari wa 31 mpaka 34. Biblia inasema, angalia na 31, yes. Yeremia sura 31 mstari wa 31 mpaka 34. Biblia inasema, sawa, naomba tusome. Angalia maandiko, usizanie nasema tu ya kutunga. Mstari wa 31 sio mstari wa kwanza. Yeremia 31 31.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, na watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Maana ya maandiko haya ni kwamba Mungu anawaambia wanadamu kwamba kuna siku ambayo mimi nitaitembelea nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli, nitaingia kwenye mioyo yao, maana yake nitaweka neema ndani yao, nitaliweka neno langu ndani yao, na mimi nitakaa ndani yao, watakuwa watu wangu na mimi Mungu wao. Watatenda mambo kutoka ndani yao bila kusukumwa na mtu, mambo mema, mambo mazuri, hakuna kuvunja sheria ya Bwana. Kwa hiyo wokovu ni Mungu. Wokovu ni Mungu. Ndio maana wale wahubiri ambao mnahubiri watu, mnawatukana watu, wewe mlevi, unaenda na kuzini kesho, utapata ukimwi. Wewe unamuogopesha, lakini ufanye okoke. Ili mtu aokoke, mwambie tu Bwana, muamini Mungu, muamini na Yesu Kristo. Yeye anaweza kukupa neema ya kukutoa dhambini. Muamini, umkimbilie, huenda akakusaidia. Yale maneno wewe unaweza ukaona mepesi. Ndio maana Paulo alisema wako wahubiri wanaohubiri kwa hekima zao, wanatafuta hekima hekima ili wakuogopeshe, tunaita manipulation wale wa Kiingereza. Anakujaribu kukusheki mpaka uokoke. Lakini Paulo anasemaje? Nilivyokuja kwenu sikuja kwa maneno ya hekima, ila nilikuja tu kwa udhihirisho wa Roho. Na alikuwa anaongea maneno ya kawaida tu. Kuhubiri haina maana ya kuongea maneno sio yanayoogopesha watu. No, ni vitu vya kawaida tu. Bwana wewe muamini Yesu. Mtu ataangalia tabu zake atasema labda kweli, hebu ngoja niende kwa Yesu, huenda Yesu atanisaidia nitoke. Kweli unamwamini Yesu, Mungu anampa neema yule mtu, anashangaa anatoka kwenye historia ambayo isingekuwa rahisi kutoka. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tunaelewa kidogo kidogo, eh? Tunaenda pamoja, eh? Kwa hiyo maana ya maneno haya ni nini? Maana ya maneno haya ni nini? Kwa mfano, Israeli mpaka sasa hivi watu ambao wanamwamini Yesu, sio watakatifu, wanamwamini Yesu, inasemekana ni 2% mpaka 3%. Ni wanaomwamini Yesu, sio wali watakatifu, sio wenye neema ya wokovu, Yaani wanaomwamini. Ukija Tanzania, watu ambao wanamwamini Yesu kwa Tanzania ni mamilioni, ni mamilioni. Achana watakatifu, kwa sababu hata hapa kijijini ukiangalia wanaomwamini Yesu ni wengi kuliko wasiomwamini Yesu. Kila nyumba ukiingia, Mkatoliki, KKT, wapi wapi, wote wanamwamini Yesu, ila sio watakatifu. Sawa? Israeli wanaomwamini Yesu ni 2% mpaka 3%. Sawa? Maana yake unaweza ukawahesabu, yani kwa Israeli nzima wanaweza kuwa watu kama 200, 400. Nchi nzima. Hao ni ambao wanasema Yesu Bwana alikujaga Bwana, ni kweli Bwana. Lakini 97% mpaka 98 hawamwamini Yesu Kabisa ndio unabii huu ulikuwa unatolewa kwa ajili yao, kwamba nyie, iko tu siku mimi ndio nitawatembelea, nitaweka neema ndani yenu na mtaniamini, na nitawapa neema, mtakuwa na wokovu pia, mtakuwa watakatifu pia. So eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ni nini maneno haya? Ni kwamba mwanadamu anahitaji neema. Neema. Yaani katika kitu mwanadamu anatakiwa muombe Mungu mchana na usiku. Mungu nipe neema. Mungu nipe neema. Na hiki ndio ambacho na kushauri leo. Kwa hiyo kanuni, mfano binti yangu Glory, swali alilouliza kwamba nafanyeje nisije nikarudi nyuma. Nilimjibu kipindi kile nikamwambia muombe Mungu. Muombe Mungu siku zote akupe neema. Akaniambia kuna wakati mchungaji sijisikia hata kuomba. Jamani hiyo si inatokea watu. Nikamwambia hata kama hujisikii kuomba, ongea hata njiani. Piga hata magoti, jilazimishe hata kama huwezi kuongea. Ongea hata kitandani. Lakini neno lako liwe ni Mungu nipe neema. Mungu nipe neema. Paulo alishauri kwenye kitabu cha Waebrania akasema, na tukikaribie kiti cha neema ili Mungu atupe rehema na kutupa neema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Hilo ndio ombi. Yaani ukiona mtu ni mtakatifu na atafika mbinguni, kilichofanya afike mbinguni ni neema. Neema ndio inafanyaga vyote. Sasa hutaiba kwa sababu neema inakusaidia. Hutazini, neema inakusaidia. Utalipa madeni ya watu, neema itakusaidia, itakukumbusha pia. Kwa sababu ukifa una madeni na hujaweka mambo sawa, huendi mbinguni. Kuna vitu watu hawaelewagi. Huwezi ukawa na madeni ukafa ukaenda mbinguni. Wewe ulikuwa mhubiri, ulikuwaje? Mbinguni huendi, una deni. Na Biblia imesema, kwa nini Biblia imesema msiwiwe na mtu kitu chochote? Kibiblia ni kosa kudaiwa. Neema. Neema. Ndio maana sasa hivi watu wenye neema waliobakia makanisani, mimi niseme ukweli kabisa, watakuwa nichukie wanichukie, lakini nasema ukweli, watu wenye neema waliobakia makanisani ni wachache mno mno, ambao kweli ni watakatifu ni wachache mno. Wengi tulioko makanisani ni ili kundi la tunamwamini Yesu. Basi sasa kumwamini Yesu akufanyi uende mbinguni, hata shetani anamwamini. Kwa sababu kumwamini Yesu, Yesu wewe ni mwana wa Mungu. Kuna wale wahubiri wanaohubiri uongo, mwamini Yesu utaenda mbinguni. Ni uongo. Uende mbinguni kwa sababu unamwamini Yesu. Unaenda mbinguni kwa sababu umemwamini Yesu, alafu ukapewa neema, ukawa na vigezo vya wanaoenda mbinguni. Ndio utaenda mbinguni. Lakini eti we rafiki yangu, wanaomwamini Yesu ni wengi dunia, wengi sana, lakini watakatifu ni wachache mno. Yaani yale maneno ya Yesu, njia ni nyembamba na imesonga na wainao ni wachache. Exactly 100% ni kweli. Wanaomwamini ni wengi. Hata Yesu akasema wanaoniita Bwana Bwana si wote watakaoingia katika ufalme wa nani? Kwa kumwamini Yesu, watu wa Mungu, hayo hivyo. Sasa kanuni nimeitoa. Hii ndio kanuni mama ya wewe usirudi nyuma wala usimkosee Mungu. Neema. Na ndio maana ni kitu cha kumshukuru Mungu mno. Ukiona Mungu anakusaidia hujamkosea, usije ukajisifu. Ni neema. Ni Mungu tu. Ndio maana usije ukaamini kwamba fulani hawezi kuokoka. Hakuna. Hey. Mimi nikwambie. Sawa eh? Sawa eh? Labda tu kuna andiko moja waga naliangaliaga mahali fulani kwa jicho fulani. Liko kitabu cha Mhubiri sura ya 12. Biblia inasemaje?
Mhubiri, wale wasomi wa Biblia, sura ya 12. Biblia inasemaje? Ile ndo andiko aga linanifanyaga nasemaga, kuna mahali mtu akifikia hii dunia kumjua Mungu na kuokoka tena kwake ni ngumu. Lina fumbo kwa sababu lina tafsiri nyingi. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Ukisoma vizuri hii lugha, ina watu wengi huwa wanatafsiri tu kwamba siku mbaya ni baada ya kufa. Ni kweli kabisa kwamba unakaa duniani unafanya ya kwako alafu unakufa, zinakuja hizi siku mbaya. Ukisoma hapa chini zinaonyesha ni vitu vya kufa, ni sawa kabisa. Lakini ukisoma hapo juu Biblia inasema siku za ujana. Siku za ujana ni siku ambazo una nguvu, una sababu zote zinazoweza kukusaidia umtumikie Mungu. Una sababu zote unazo, ndio siku za ujana. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna siku ambazo hutakuwa na uwezo. Kwa mfano, kuna mahali shetani akimfikisha mtu, kweli kwa Mungu yote yanawezekana, lakini ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Na ndio maana shetani sasa hivi amejaribu kutengeneza maarifa ambayo akimpata mtu anamfikisha mahali ambapo Mungu hawezi kumwokoa milele. Kwa mfano, sasa hivi tuna hawa transgender. Nafikiriaga sana, kwa Mungu yote anawezekana kweli, Mungu anaweza akaokoa wote. Lakini hapo nafikiriaga sana. Yaani mtu alikuwa wa kiume, akaenda akakata maumbile yake, wakatupa, wakatengeneza ya kidaktari, akawa mwanamke wa kutengenezwa. Alafu leo akamwamini Yesu. Unajua kuna dhambi hazisameheki, eh? Maana kuna watu wanaamini kila dhambi kwa Mungu inasameheka, lakini kuna dhambi fulani imeandikwa kwenye Biblia. Mungu akasema hata asimame mbele yangu Samueli au Musa, siwezi kuisamehe dhambi ya Yuda, kwa kuwa dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Kuna kosa Mungu akitendwa na mwanadamu ni ngumu. Kwa Mungu yote yanawezekana, lakini sasa transgender, Mungu anaweza yote Bwana. Lakini hivi unajua mtu ana dhambi ambayo kila siku ni dhambi tu. Kwa hata wewe umwambie Yesu nisamee dhambi, sawa, anasema nimekusamee. Sasa ndugu yangu nimekusamee, lakini wewe bado umeshakuwa mwanamke sasa, wakati tangu tumboni wewe ni mwanaume. Sijui mnaelewa. Haya bwana. Kwa Mungu yote yanawezekana, na Mungu ndo ambaye anamsaidia mtu yoyote kwenda mbinguni. Mbinguni. Na Mungu akimpenda mtu, rafiki yangu, amempenda. Wewe ukiona uko vizuri kwenye wokovu leo, cha kutembea nacho, endelea kumwomba Mungu neema. Sawa? Endelea kumwomba Mungu neema. Yaani hayo ndio maombi yako. Mungu nipe rehema, unipe neema. Nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema. Sio kuomba sana kutakufanya umshinde shetani. Sio kufunga sana kutakufanya umshinde shetani. Sio kutoa sadaka sana kutakufanya umshinde shetani. Ila neema ya Mungu ukipewa ndio itakao kufanya umshinde shetani. Ndio kanuni mama ya Biblia, na ndio maana Mungu alimtuma Yesu Kristo alete neema. Alete, ndio kitu Yesu alichokuja kufanya duniani, alete neema. Haleluya. Sasa yatosha. Nafikiri nimejibu baadhi ya maswali hayo kwamba iko hivyo tu, sije ukashangaa mtu akaokoka vizuri kesho ukamkuta katenda dhambi ukaanza yani alikuwa anajifanya. Usimcheke Bwana wewe.
Acha kuongea sana, alafu unajua wanadamu mjifunze, msiongee sana. Usimcheke mamba hujavuka mto. Sawa sawa, usimtukane mkunga wakati bado utazaa kesho. Waswahili walisema maneno. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Kwa hiyo yako tu hivyo, tumuombe Mungu atupe neema kila siku, atusaidie. Ile kwamba tuna Mungu leo haimaanishi tutakuwa tuna Mungu kesho, na ile kwamba fulani ni jambazi leo haimaanishi kwamba kesho atakuwa jambazi. Bwana mmoja nimefuatilia historia yake, yuko kule Liberia, sasa hivi ni mhubiri mkubwa. Alikuwa anaitwa Komando Makaliowazi. Kaua maelfu ya watu. Hao ni watu waliopigana na kuua raia wengi nchi ile. Alikuwa na kikundi chake cha vita. Wakiingia vitani wanavua nguo, wanabaki uchi kabisa. Uwa watu mno. Na kafara zake kila anapoingia vitani lazima ale mtoto mchanga wa kike. Lazima kila siku. Kwa hiyo kama akipigana mwezi mzima, kwa mwezi anakula watoto 30. Katenda dhambi ambayo kibinadamu haisameheki, lakini leo ni mhubiri. Alafu wenzake wamehukumiwa kule The Hague, wanaita The Hague, ICC, sio ICC. Yeye alisamehewa. Mungu alipita akafuta lile kosa kwa viongozi, wakasema msameheni Bwana. Kaomba msamaha, msameheni. Wakamsamehe, yupo anahubiri mpaka sasa hivi. Kanywa damu za watu wa kutosha. Kaua wa kutosha, kabaka wa kutosha. Kafanya dhambi ambazo sio dhambi za kusemeka. Lakini siku moja wachungaji wakakusanyika kanisani, wakawa wanaomba, Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati vita yetu. Mmoja wale walikuwa wanaomba, Mungu akamwambia nenda kamhubiri yule fulani, ndiye miongoni mwa watu wabaya, wanalindwa na wanaua watu kila siku. Akaenda akapenya penya walinzi wa kuona, akaingia mpaka pale, akamwambia Yesu anasema muamini. Akamwangalia, akamuuliza kwanza, umeingiaje huku? Sasa mimi nimepita tu. Akamwangalia kwa hasira, akamfukuza, toka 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 toka. Akaondoka. Kaita walinzi, amepitaje hatujui. Kwani kuna mtu kaingia huko? Alikuwa hapa. Yule bwana akaondoka. Yeye mwenyewe akakaa siku ya kwanza, ya pili, kila wakati ile neno linarudi. Kajikuta siku moja akaamka kaenda kanisani. Mla nyama za watu, na sio mla nyama za watu, alikuwa mchawi. Yaani yeye ni mchawi tangu anazaliwa. Akaacha uchawi, akaacha. Bwana, haya mambo mtu asijisifu. Mwaminini Mungu, muwe na adabu. Basi tumheshimu Mungu atupae neema, na tuendelee kuheshimu neema na kumwomba Mungu nini? Neema. Naomba tuimbe tenzi alafu tutoe sadaka. Sawa sawa. Muda wetu umeenda, natamani tumalize hapa. Tuimbe tenzi, wakati huo tutatoa sadaka. Wale wanaosogezaga chombo cha sadaka, sogeza.